Moyo wangu umejawa na shukrani za kila namna, kukwambia Mungu asante kwa matendo yako. Sijasahau ulikonitoa, nimeandika moyoni mwangu, nazikumbuka fadhili za Bwana. Sijasahau.
Reverend Bernard.
Naam.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana, habari ya kwako bwana?
Habari yangu iko nzuri, habari ya muda?
Tuko salama, tuko salama.
Siku mingi Sana.
Siku nyingi bwana.
Hata nafurahia kukuona.
Asante sana.
Ya, ni kwa sababu unajua kuna habari njema nimekuwa nikiziona.
Wapi hapo baba?
Kwa mitandao tu, si unaelewa.
Mitandao hivi. Waweza sema ni nzuri kumbe si nzuri.
Mitandao unajua, nimeingia kwa Facebook, nimeingia kwa TikTok yako, nikicheki pale naona kuna posti zenye umeziposti.
Eh, ziko pale.
Alafu nikiangalia zinazungumzia tarehe 3.
Tarehe 3.
Alafu nimeona pale kuna kitu kinaendelea.
Kuna kitu kinaendelea.
Kitu kizuri.
Eh, kitu kizuri kinaendelea.
Mimi mwenyewe nimekifurahia.
Ehe.
Niseme ama nikuachie tu tuambie?
Sema, sema.
Okay. Nimekuwa nikiona pale Kambi ya Punda.
Ehe.
Na habari njema zenye ambazo zinaonekana kwamba
hospitali pale Mwatate.
Na wewe ukiwa kama kiongozi.
Ndio.
Umejitolea kwa moyo wako wote kwenda pale ukiwa uko na ajenda ya kusaidia.
kabisa Niko na ajenda moja ya kusaidia na si mimi peke yangu.
Nimeona pia kuna mashabiki fulani wa Manchester.
Mashabiki fulani, ukisema ni mimi peke yangu hiyo utakosea.
Alafu nimeona pia Taita Taveta County Alafu nikaona umeweka kama kuna kitu nimeona kama Manchester United fan.
ni ya Taita Taveta County. yote nzima. Manchester, wako ndani.
Sijaona Arsenal.
Manchester United.
Sijaona Chelsea.
Chelsea hatukuambia, Hatukuambia.
Sijaona Liverpool. Hebu tuambie vizuri tukuelewe.
Lakini tutawaambia tarehe 3 Jumapili.
Kuna nini?
Kuna event kubwa pale Kambi la Punda.
Kambi ya Punda.
Pale ni hospitali moja ambayo sasa tunasema ndio kubwa Mwatate. Tutakuwa tunaenda pale kuona wagonjwa.
Wagonjwa.
Na sababu ya kuona wagonjwa ni kuwapelekea kakitu kadogo kama vile maombi, pampers, sabuni, vitu vya wamama na kadhalika.
Naam.
Na unajua tuko na kiongozi wetu pale. Kuna kundi moja linaitwa Manchester pale tukiongozwa na Aman na ako na wenzake pale. Waliketi chini wakasema, bwana, haina haja tupige sherehe.
Haina haja.
Haina haja twende tule mbuzi.
Haina haja tufurahie na wenzetu wanateseka.
Kuna watu wanateseka pale bwana. Twende tuwaone.
Okay.
Na kwa sababu hawezi kwenda kanisani na wengine wana mahitaji, tukasema twende pale hospitalini. Unaona? Tukasema twende pale, tutakuwa tunafanya maombi kila wodi kwa yoyote yule, Wodi nzima, na si moja.
Wodi nzima. Wodi nzima. Yoyote anayejisikia.
Kuna ya wababa, kuna ya wamama, kuna ya watoto, kuna maternity. Yaani zote tutakuwa tuko pale. Na lengo ni moja tu. Biblia inasema wapeni vitu nanyi mtapewa. Kipimo kile mnachopima ndicho mtakachopimiwa.
Ndicho nanyi mtapimiwa.
Wapeni vitu nanyi Mtapewa na watu.
mtapewa.
Na Yesu akasema, kuna mahali maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo ya kwamba nilikuwa na njaa,
hamukunipatia chakula, hamukunivisha,
nilikuwa uchi, nilikuwa kifungoni,
hamukuja kunitazama.
Sasa Yesu tangu lini akafungwa? Ni swali. Tangu lini?
Swali.
Wale ndugu zako ndio ambao tunapaswa tuna share. At least kile kidogo uko nacho.
Tuna spread love.
Na pale tuko na namba pale ambao unaweza toa chochote.
Okay.
Ukiguzwa na Mungu kitasaidia.
Ya, kile ambacho, Kile ambacho Mungu ata
Kile ambacho Mungu atakusaidia. Tumesema kwamba hii hela hatutaki ishikwe na mtu akule.
Hapana.
Ni ya watu walio na matatizo. Na hata kama uko pale na una matatizo, pia kile tutapata tutakupatia. Maanake hiyo ndio lengo letu.
0113. Sawa? Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Haya. 4 9 4 9 0 8 5.
Hebu irudie, isome kwa Kiingereza.
Kwa Nichape kimombo.
Maana ndo naona ni rahisi. Ile 07 hapo.
Unajua mimi Kiswahili kinanisumbua.
Ndio maana hiyo.
Oh, sawa.
Kiingereza huyu.
01 13 94 90 85.
Safi kabisa.
Narudia. 01 13 94 90 85.
Safi kabisa.
Niachie ama niendelee?
Achia hapo. Tarehe 3.
Tumemaliza.
Tumemaliza pale Mwatate kambi la punda.
Safi.